Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, jana niliona wana Together wanaulizana, bwana Together mko wapi?
Amuonekani.
Hamuonekani.
Da, hatari bana.
Tulikuwa sehemu tunakula bata.
Sio kuna mambo ya weekend tena nini, wakati mara moja moja sio mbaya.
Ya moja moja sio mbaya kula bata za hapa na pale, au sio?
Of course. Yep.
Yeah, so kwa wale ambao walikuwa wanaulizana kwamba Together mko wapi, sisi tupo sana tu na tunaendelea na harakati za maisha, au sio?
Kama kawaida.
Story lazima mpate tena kwa wakati, au sio?
Sure.
Bwana, tuko na mwanadada Tanasha Donna Oketch.
Ya Tanasha Donna Oketch.
Maneno aliongelewa mengi sana bwana Tanasha, oh Tanasha kakataliwa, oh kumbe Tanasha hajarudiwa na Diamond. Oh sisi Tanzania alitoa taarifa kwamba lakini yako
Yeah. Kama mimi nimerudiana na Diamond. Yeye mwenyewe kusema kitu kama hicho, vilikuwa vinaongea zaidi ya
sema vitendo ndio vilikuwa vinaongea. Unajua sometimes kwamba vitendo huongea zaidi kuliko maneno, au sio?
kuliko maneno. Kwa hiyo jinsi ambavyo watu walivyokuwa wanamuona Tanasha, wanamuona anafanya vitu fulani, Tanasha yuko karibu na Mondi, Tanasha yani zile mapicha picha, mavideo, watu wakaamini kwamba Tanasha basi atakuwa amejirudisha kwa Mnyamwezi yeye mwenyewe na amekuja rasmi. Na sisi pia tulikuwa tunasema kwa sababu kulingana na vitu ambavyo tulikuwa tunaviona, video zile, makumbatiano, manini, tunaona watoto, yaani mtoto ana furaha sana kuwepo bibi mtu Uncle Shamte wanafurahi sana kuwa na yule mtoto. Kwa hiyo tukasema huenda kweli Tanasha anaweza kawa kama kurudiana anaweza kurudiana. Wako fresh.
Lakini kumbe bwana sio, au sio?
Alikuwa sio
Na Tanasha bwana amechukua takriban one week na sehemu
wiki moja na mapointi. Wiki moja na sehemu.
ametulia kwa Chibu.
Yep, of course.
Tegemea sasa ujauzito tu hapo sasa.
Hapana, si hawajarudiana.
Kama amepasha kiporo.
Hawajarudiana yani.
Inawezekana asirudiane lakini amepasha kiporo.
Kwa hiyo unampangia mimba. Ni sawa kipindi kile amekuja Zari, watu wakasema kwamba hivi tutampa mimba atajifungua mwezi wa 7 sijui. Kwa hiyo mwezi wa 7 tutegemee mtoto mwingine. Lakini aga tu ni maneno ya watu kwa sababu wa 7 sababu kuja mwezi wa 12.
Sijui wa 7, sijui wa 9. Wa 7.
Wa 7 ndio inakuwa kama miezi 9. Kwa hiyo maana yake watu unajua wanakuwa na ile tu kuongea, lakini mwisho wa siku usikaja wakaongea hivi wanasema da, kumbe mambo yako hivi.
Okay.
Mimi nilikuwa nachukulia hivi, kumbe iko hivi. Sometimes watu kuongea wamepewa midomo kuongea ni hawalipii VAT yoyote. Kwa hiyo acha waongee.
Good.
Kwa Tanasha bana, toka siku ile Diamond amesema kwamba mimi sijarudiana na Tanasha, tuko tu fresh. Nashukuru sana wazazi wenzangu wote,
Wazazi wenza.
wazazi wenza. Kwanza wazazi wangu maana yake ni baba na mama, changamoto. Kwa hiyo maana yake aliwashukuru na akasema kwamba walimuuliza kwamba hivi wewe kati ya Tanasha, Zari, Hamisa, yupi ambaye unahisi anaendana na wewe? Akasema wote tu.
Wote, wote.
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 Kwa hiyo maana yake sina ubaguzi.
Wote wanafaa. Sasa Tanasha bwana, tunavyoongea sasa hivi ameweza kuposti clip ya video kwenye akaunti yake Instagram ambayo inaonyesha tayari ameshafika Kenya bwana.
Kimya kimya bana.
Yeah.
Kwa hiyo mdada aliingia kimya, amerudi kimya.
Ametoka, yeah.
Of course bana. Sasa yuko vizuri. Unajua kuna watu wale wanasema kuna watu wengine wanapenda zile show off nini. Ya sina nasi airport, sina elekea wapi, ana zile kuonyesha kwamba mimi nasindikizwa. Mimi na mimi na airport kuta kapelekwa.
Kwa ni pap Tanzania, pap Kenya.
Kenya. Kwa Kenya hajatoa taarifa kama anarudi Kenya, lakini katoa taarifa akiwa airport kashafika. Na huenda hiyo airport anapost hiyo clip yumo ndani kashalala. Kwa hiyo kuja tu labda kafika ndo akafika airport, kumbe mtu ana shughuli zake zingine zinaendelea. Kwa maana yake mchongo hataki makamera mashuka kwa sababu
Kwa atakage makamera. Lakini sasa msanii bila makamera kweli inaenda?
sometimes unajua sometimes kama kuna uhitaji wa kamera unaweza ukawashtua waandishi wa habari wakaja, lakini kama una uhitaji wowote sasa hapa wanakuja naongea nao nini? Unajua kuna zile basi hapa kwa sababu mwenyewe ni ratiba afu na mtoto nini vitu kama vile, na tutakuwa tu kama vile nafanyaje nachelewa. Kwa hapo unabidi tu mwenyewe mambo uyafanye tu kimya kimya, uweze kufanya mambo yako mengine, kwa sababu waandishi wa habari utasimama utaanza kuuliza maswali, na waandishi wa habari kwa ruhusu, kwa mfano kama katoka Tanzania atakuwa na maswali mengi sana ya kumuuliza.
Kimya kimya.
Vipi, imekwaje kwaje, si nini, kwa vipi, Diamond vipi, spend vipi, labda kuna collab tena nyingi tutegemee kutoka kwa Diamond na wewe, au kuna kitu fulani.
Vipi Diamond, umespend vipi? Umerudiana. Kwa yote aliyeepuka.
Kwa maana yake imebidi tu afanye tu ni short, ametua airport akatembea nyumbani kwake akaenda kutulia. Kwa hiyo hakuna jamu.
Do. Hakuna jam, au sio?
Hakuna jamu. Kwa hiyo mambo mengine endelee.
Sasa sijui Tanasha atarudi. Sijui
Anaweza karudi hapa, si nani hapa kwa mzazi mwenzie.
na sasa hivi tena ndio wako fresh.
Yes, yani maana yake muda wote ukashangaa anarudi tena, hata kama asipokuja kwenye nani, kwenye mama masuala kama hayo, pia mziki wake Unaona ana kwenye mambo ya shule ya muziki hapa East Africa, hapa Tanzania tunajua kuna wasanii wengi sana, kuna makolabo kama unavyosema kama Mario anamkubali, anaweza kushangaa hajafanya kazi na Mario.
Amani.
Akaja kufanya nini? Bado hapa ni nyumbani kwake. Kwa hiyo sisi tumtegemee.
Kwa sasa mimi nimeshindwa kuelewa, amemaliza kushoot na Nandy.
Ya, nahisi itakuwa ameshamaliza. Amemaliza na ameamua kuondoka.
Kumbe video inawezekana walikuwa wameshamaliza, wamekuja tu kumalizia eti.
Unajua hata kama ni video ni yote kabisa. Unajua siku moja au siku mbili tu mnamaliza.
Ni siku moja tu.
Kwa sababu
Mambo ya wasanii bwana sifuatiliagi bwana.
unajua mtu anaweza akiingia location, leo tumeshinda location. Yaani maana yake saa 12 asubuhi mpaka saa 12 jioni au mpaka saa 1 unakuwa inategemea na mazingira. Yaani ugumu wa kazi inakuja kwa labda mnatakiwa msafiri, labda mwende, tunatoka hapa Dar twende labda Bagamoyo.
Au video na mapati mengi mengi.
Inakuwa na visehemu vingi, lakini kama ni kuchukua tu hata hotelini, unaenda tu mara mnaonekana mazingira fulani, hata hiyo siku tunamaliza yani. So check kwa mfano ile ngoma yake,
Ushagafanya kazi ya kuigiza?
huwa naangalia watu, si unajua zile fast nini, unashangaa tu imeisha hivyo. Hata Tanasha ile ngoma yake ni sawa Ulaya, ambayo ilionekana kama leo aliposti wakiwa location, afu kesho yake ngoma ikaachiwa. Sema kawaida kabisa.
Sasa tulikuwa namalizia labda.
Labda na Nandy hivyo hivyo kwa wanamalizia malizia baadhi ya vitu. Kuna sehemu yake peke yake, afu anasema kuna sehemu nataka tuonekane tukiwa wote na Nandy.
Okay.
Tuko akawa amekuja kumalizia kwa sababu Nandy mimi naamini alikuwa bado ana jukumu na Kofi, na yuko busy sasa.
Alikuwa Kofi jana alikuwa anajiandaa BSS.
Nisi alikuwa jana alikuwa na show, alikuwa ni Dodoma.
Si BSS da. Bongo Star Search.
Okay, mwaka mimi nimeona nione tena Asia na anaposti kwamba atakuwa na show Dodoma, si ni jana si ni leo.
Si jana ndio ilikuwa finali. Labda siku nyingine tena.
Hatari sana. Kwa mambo ni mengi sana, unajikuta wasanii wana kazi. Alafu mtoto wa kike unakuta anapiga kazi hivyo, alafu wanaume mna dray, anakuwa sio fresh.
Sana. Mnalala.
Mnalala, mnakula burudani viyoyozi. Wakina Nandy wanafanya kazi, wakina Tanasha mpaka wanasafiri kutoka Kenya wanakuja huku kwa ajili ya mziki wao,
Sasa sio kwamba tayari wenyewe wana vyanzo.
ya pesa.
Sisi wengine tunalala labda sababu hatuna pesa.
Diamond akwambia yeye hapendi mwanamke wake afanye kazi ya mziki kwa sababu anaona wanateseka sana yani. Yaani unajua kuna ule ugumu fulani wa kazi. Pasema ni yani ninavyopata mimi changamoto afu mwanangu na mimi hajafanya kazi.
Kwa kumbe kwenye muziki kuna kazi.
Yeah, kuna kazi ndugu yangu. Wewe ogopa kitu ambacho kinakuingizia pesa.
Okay.
Yaani lazima kinatia siku nyingine unasema yani mbona leo?
Uwezo kaenda mserereko.
Yaani unaweza kaenda upo sometimes unaweza kusema da leo fresh nini, lakini kwa siku nyingine tena unafanya kazi unasema da mbona leo yani leo nimechoka yani leo mbona hivi leo yani kama nahisi kufa kufa yani nguvu hamna.
Japokuwa mserereko sometime pia upo.
Inatokea kwenye kazi, kwenye majukumu yoyote yale, sehemu yote ambayo unapata riziki lazima iwe na ugumu fulani. Imeandikwa itakuwa ngumu ili wawe nayo wachache.
Nakubali. Bwana, weka comment yako hapo chini na sitapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, hebu fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sitakuwa tunapita nazo adele.